Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na kitabu chetu cha Durusu Lugha al-Arabiyyah li ghairi an-natiqina biha katika sehemu nadhani sehemu ya 74 baada ya kuiona sehemu ya 73 tangu mwanzo wa durusi zetu na masomo yetu tulivyoanza. Darasa ya 14 tutaingia katika upande wa tarjama. Ad-darsu rabi'a ashara, somo la 14. Ad-darsu rabi'a ashara, somo la 14. Ad-darsu rabi'a ashara, somo la 14. Kama utakuwa umezingatia malengo mbalimbali tuliyochukua, basi angalia katika yale ambayo yamezungumzwa ndani ya kitabu chetu hiki au ndani ya darasa yetu hii ya 14. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khaira. Hapa kuna hiwar baina alfityati wa Hamid, kuna hiwar baina alfityati wa Hamid, kuna hiwar kati ya vijana na Hamid. Alfitya, vijana wanasema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Na ndivyo Waislamu wakikutana lazima waamkiane maamkizi hayo, au tuseme si lazima, lakini bora wakaamkiana maamkizi ya Kiislamu. Lakini kwa yule aliyeamkiwa kwa assalamu alaikum ni lazima ajibu, ni lazima ajibu, hata kama yule aliyemwamkia kwa maamkizi haya ana hasira naye, anamchukia, anamkasirikia, lakini asipojibu anapata dhambi. Kwa hiyo assalamu alaikum nayo ina mikato mitatu. Unaweza ukasema assalamu alaikum, unaweza ukasema assalamu alaikum wa rahmatullah, na unaweza ukasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nayo ni bora zaidi kwa sababu thawabu zake na malipo yake ni mengi. Hamid anajibu akisema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, na juu yenu amani, na juu yenu iwe amani, na rehema za Allah ziwe juu yenu, na baraka zake ziwe juu yenu. Ahadul fityati, mmoja wa vijana anasema kaifa haluka ya ammi, vipi hali yako ewe ammi yangu. Am tumesema ni ndugu wa baba wa kiume, awe mdogo kwa baba awe mkubwa kwa baba, anaitwa ammun. Kwa vile umeegemeza kwako, yani kwa maana ni baba yangu, utasema ammi, baba yangu mdogo, ammi yangu. Kaifa haluka ya ammi, kaifa haluka ya ammi, kwa saundi ya kuuliza. Kaifa haluka ya ammi, vipi hali yako ewe baba yangu mdogo. Kaifa haluka ya ammi. Hamidun, ana bikhairin walhamdulillah, mimi ni mzima, ni kheri, salama, na kila sifa njema ni za Allah au anastahiki Allah. Kaifa halukum, vipi hali yenu. Man antum, ni kina nani nyinyi? Maudhui yetu iangalie vizuri. Ma kaifa halukum, man antum, dhamiri hizo. Ile halukum ilikuwa halu antum, vipi hali yenu. Man antum, kina nani nyinyi. Ahaduhum, mmoja wao anasema nahnu abnau Daktari Musa, sisi ni watoto wa kiume wa Dr. Musa. Nahnu abnau Daktari Musa, sisi ni watoto wa kiume wa Dr. Musa. Hamidun, ahlan wa sahlan wa marhaba, maana yake karibu sana. Ahlan wa sahlan wa marhaba, maana yake karibu sana. Abukum sadiqi, baba yenu ni sadiqi wangu, ni rafiki yangu. Aina ammukum Sheikh Isa, yupo wapi baba yenu mdogo mzee Isa? Aina ammukum Sheikh Isa, yupo wapi baba yenu mdogo mzee Isa? Neno asheikh kama tulivyotanguliza huko nyuma lina maana ya mzee, mtu mzima mwenye umri mwingi, mwenye miaka mingi, au pia sheikh maana ya mtu ambaye ana ilmu nyingi sana, anaitwa asheikh. Ahaduhum, mmoja wao akijibu anasema huwa maridhun, yeye ni mgonjwa. Huwa alana fil mustashfa, yeye hivi sasa yupo hospitali. Huwa alana, yeye hivi sasa, fil mustashfa, yupo hospitali. Hamidun, Hamid anauliza shafahu Allah, sio kwa maana anauliza bali anasema shafahu Allah, inaitwa jumlatu duaiya, jumla inayofungamana na maombi. Kwa hiyo shafahu Allah, Allah amponye. Man hadhihi tiflatu allati ma'akum, ni nani huyu mtoto wa kike?
Mdogo ambaye mko pamoja naye? Man hadhihi tiflatu allati ma'akum, ni nani huyu mtoto wa kike mdogo ambaye mko pamoja naye? Ahaduhum hiya ukhtuna, ye ni dada yetu. Hiya ukhtuna, ye ni dada yetu. Hamid, masmuha, lipi jina lake, anaitwa nani? Masmuha, lipi jina lake au anaitwa nani? Ahaduhum ismuha Laila, jina lake ni Laila. Ismuha Laila, jina lake ni Laila. Hamidun, aina baitukumul jadidu, ipo wapi nyumba yenu mpya? Kama mnakumbuka katika malengo ya darsa, na'atul mudafi aljadid naati hii ni sifa ya hiyo mudhaf ambayo ni baitu. Aina baitukumul jadidu, ipo wapi nyumba yenu mpya? Ahaduhum baituna aljadidu qaribun min almatari, nyumba yetu mpya ipo karibu na airport au na uwanja wa ndege. Baituna jadid, baituna aljadidu, nyumba yetu mpya, qaribun min almatari, ipo karibu na uwanja wa ndege. Hamidun, a antum fil madrasati thanawiyati, je, nyinyi mpo katika shule ya thanawi, shule ya sekondari? Hamid, a antum fil madrasati thanawiyati, je, nyinyi mpo katika shule ya thanawi, shule ya sekondari? Ahaduhum, mmoja wao akijibu anasema la, hapana. La, hapana. Nahnu bil jami'ati, sisi tupo jamia, yani tuko chuo kikuu. Nahnu bil jami'ati, sisi tuko chuo kikuu. Ana fi kulliyati alhandasa wa Mahmud fi kulliyati at-tibbi wa Ibrahim fi kulliyati ash-shari'ati wa Yusuf fi kulliyati at-tijara. Ana fi kulliyati alhandasa, mimi nipo katika kitivo cha uinjinia. Ana fi kulliyati alhandasati, mimi nipo katika kitivo cha uinjinia ama ukandarasi. Nipo katika kitivo cha uinjinia au ukandarasi. Wa Mahmudun fi kulliyati at-tibbi, na Mahmudu yupo katika kitivo cha tiba. Tiba na yake tiba, udaktari, utabibu. Nipo katika kituo cha kitivo cha utabibu, at-tib, utabibu, at-tib, tiba, at-tib, udaktari. Wa Ibrahimu fi kulliyati shari'ati, na Ibrahim yupo katika kitivo cha sheria. Wa Yusuf fi kulliyati tijara, na Yusuf yupo katika kitivo cha tijara, cha biashara. Hamidu, man dhalika alfata alladhi fi sayyaratikum, nani yule kijana ambaye yupo katika gari lenu? Man dhalika alfata alladhi fi sayyaratikum, nani yule kijana ambaye yupo katika gari lenu? Mahmudun huwa zamili, Mahmud anasema yeye ni rafiki yangu. Huwa zamili, yeye ni rafiki yangu. Hamid, min aina huwa, kutoka wapi yeye? Min aina huwa, kutokea wapi yeye? Mahmudun huwa min Inkaltarra, yeye kutoka England. Mahmudun anasema huwa min Inkaltarra, yeye ni kutoka England. Inkaltarra, Inkaltarra. Hamid, masmuhu, lipi jina lake? Masmuhu, lipi jina lake? Kwa maana anaitwa nani? Dhamiri hiyo ya huwa, baada ya kuwa hu, badala ya kuwa huwa imekuwa hu, kwa sababu imeshaungana, inaitwa dhamirun muttasilun. Hizo dhamiri zimegawanyika sehemu mbili, kuna munfasilun na muttasilun. Kwa hiyo zikiungana na majina zinakuwa ni muttasil. Ikiwa iko peke yake inaitwa munfasil. Kwa mfano huwa ni munfasil, imejitenga. Lakini ukisema smuhu, innahu, kitabuhu, itakuwa hii ni dhamiri ya huwa ambayo ni muttasilun, iliungana. Mahmud, ismuhu William, jina lake ni William bila ya tanwini. Ismuhu Williamu, sio ismuhu Williamun, kwa sababu hili ni jina si la Kiarabu, ni jina la Kiajemi, na sababu za kuto kuingia na tanwini hapa ni kwa sababu ni jina la Kiajemi. Kwanza jina maarufu ni proper name, proper name au proper noun ni jina maarufu. Halafu cha pili, hili jina ni jina si la Kiarabu, jina la Kipersia, jina la Kiajemi. Kwa hiyo hizo ni sababu mbili zilizosababisha jina lisiingiwe na tanwini. Amuslimun huwa, Hamid anauliza amuslimun huwa, je, ni Muislamu yeye? Huwa hapo ilipo ni dhamirun munfasilun, imejitenga, iko peke yake huwa. Kwa hiyo inaitwa munfasilun, munfasilun. Amuslimun huwa, je, ni Muislamu yeye? Mahmud, Mahmud anasema la, hapana. Mahmud anasema la, hapana. Huwa nasraniyun, yeye ni mnasara, yeye ni Mkristo. Nasraniyun, Mkristo. Yahudiyun, Myahudi. Abuhu ustadhi, baba yake ni mwalimu wangu. Ismuhu Dukturu Eduardo, jina lake ni Dr. Edwardi. Yahdihim Allahu ila alislam. Yahdihim Allahu ila alislam, Allah awaongoze kwenye Uislamu. Akiomba dua hapo, yahdihim Allahu ila alislam, Allah awaongoze kwenye Uislamu. Hamid, adhhabtum ila almustashfa liziyarati ammikum alyawma? Adhhabtum ila almustashfa liziyarati ammikum alyawma? Je, mmekwenda hospitali kwa ajili ya kumtembelea ammi yenu leo, baba yenu mdogo? Adhhabtum, Kuna tofauti baina ya adhahabtum na adhahabta. Adhahabtum unawasemesha wanaume wengi, adhahabta unamsemesha mwanaume mmoja. Adhahabtum, je, mumekwenda? Kama tendo limefanywa na wanaume wengi, ukiwasemesha, ukiwaambia, unasema tum, tum, adhahabtum. Je, hiyo aya mwanzo inakuwa maana ya je, lakini ukiongea tu nao unaongea hivi bila ya kuuliza, utasema dhahabtum, umekwenda, akaltum, umekula, sharibtum, umekunywa, sallaitum, umeswali, fa'altum, umefanya, katabtum, mumeandika. Adhahabtum ila almustashfa, je, umekwenda hospitali, liziarati ammikum yawma, kwa ajili ya kumtembelea ammi yenu leo. Yusuf anasema naam, ndio, dhahabna, kwa kuivuta hiyo nuni hapo, dhahabna, na hapo ishaivuta. Ukishaivuta haitaitwa nuni, itaitwa na. Sema dhahabna, tumekwenda. Na usipoivuta hiyo nuni ukasema dhahabna bila ya kuvuta dhahabna, maana inabadilika na inakuwa tendo limefanywa na wanawake. Kwa hiyo dhahabna tu, wamekwenda wanawake, dhahabna, wamekwenda, wameenda wanawake. Lakini ukiivuta na maana sisi ndio tuliofanya hilo tendo la kwenda, tumekwenda. Shukran lakum wa shakara Allahu lakum, jazakumullahu khaira, barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.